MARIOO ameweza kufunguka uhalisia wa maisha yake yeye pamoja na bibiye Paula, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidiskasi kuhusiana na mahusiano yao ya hawa watu wawili, lakini leo hii bwana mkubwa ambaye ni MARIOO ameweza kufunguka uhalisia wote ambao uliopo kati ya hawa watu wawili, na kukumbusha kwamba hapo nyuma kulikuwa na mvumo ambao ulikuwa unaenea mitandaoni ikimhusisha bwana mkubwa MARIOO, akisemekana kuwa sasa hivi haijali familia yake wala hajali mwanamke ambaye aliyekuwa naye. Leo hii bwana ameamua kuweza kuweka mambo sawa ili kila mtu aweze kuelewa kuhusiana na hilo sakata linaloendelea huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakimnoti vibaya na kumwongelea vibaya, hivyo kwa upande wake linamuumiza sana, kwa sababu tuliweza kuona mama ambaye mzazi wa Paula aliweza kufunguka na kuweza kuongelea hilo swala, lakini pia Paula kwa upande wake pia aliweza kufunguka na kuweza kuelezea hilo swala, lakini leo hii bwana ameamua tu kuweka wazi na kusema kwamba kiukweli niliweza kumkosea mpenzi wangu ambaye ni Paula na naahidi kwamba haitokuja kujirudia tena. Sasa kubwa zaidi ambalo aliweza kulisema bwana mkubwa MARIOO akidai kwamba Paula ni mwanamke poa sana na ana heshima pia na adabu, na ukimwambia kuwa kitu fulani kiukweli sikitaki basi anafuata kama kilivyo, na kukumbusha tu kwamba bwana mkubwa huyu huyu pia naye aliweza kufunguka na kusema kwamba Paula hana adabu wala heshima, lakini tunaona leo hii tena anarudi mitandaoni na kumsifia bibi ya Paula. Ni kitu gani ambacho kilichoweza kumkuta, au huenda kuna kitu ambacho alichoweza kuambiwa na familia kuweza kuirekebisha kauli yake ambayo aliyoweza kuitumia mitandaoni? Sasa kwa kauli hii mashabiki wengi wameweza kujiuliza maswali mengi na kusema kwamba kulikoni tena MARIOO, kwa sababu tuliweza kuona ulisema kwamba mwanamke ambaye ni Paula anakudharau, jeuri. Sasa imekuwaje tena leo hii kutoa sifa kede kede kwa huyu binti? Ni kitu gani ambacho kilichoweza kukusibu mpaka kuweza kutoa tena sifa kwa huyu binti? Sasa kitu kikubwa ambacho bwana mkubwa huyu aliweza kukijibu kwenye baadhi ya komenti ya shabiki, aliweza kumwambia kuwa kiukweli mambo ambayo nayoyapitia sitamani hata kuyaeleza, lakini mnachotakiwa kujua kwamba Paula ni mtu poa sana na anafaa kuitwa mke. Sasa hii kauli inazidi kuwaumiza watu wengi kwa sababu bwana mkubwa huyu anaongea kauli tata nyingi sana. Wengi wameshindwa kumuelewa ana maana gani kuongea hizo kauli, au kuna kitu ambacho kinachomfanya aweze kueleza ili mradi tu aweze kuwafurahisha watu. Bwana, mambo ni mengi sana mjini Instagram, lakini pia tuliona Paula aliweza kufunguka na kusema kuwa sasa hivi kila kitu kiko sawa na imani kwa vile ama ambavyo alivyoweza kukili bwana mkubwa MARIOO, basi kwa upande wake nafikiri ataweza kubadilika. Kiukweli nilikuwa naumia sana kuona napata mashambulizi ya pande zote mbili, lakini baada ya hili swala kuweza kuishwa, nasema asante Mungu, na pia namshukuru sana MARIOO kuweza kunielewa na kila kitu kuweza kukiweka sawa. Bwana, mambo ni mengi sana. Nikusihi tu kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha tukutane wakati mwingine na muda mwingineo.